Basi kweli kabisa Angel ni mwanangu wa kwanza, tena siku ya leo tarehe 28 Angel amezaliwa tarehe 28 miaka iliyopita. Kwa masaa ya saa 3 kamili alizaliwa Angel, na leo tarehe 28 imekuwa ni siku ya furaha kubwa sana. Nadhani mwaka huo tarehe hiyo ya 28 masaa kama haya nilikuwa nimelala mtoto mchanga.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.
Kwa majina naitwa Masabo Baraka Jackson Mwai, ni mzaliwa wa pili kwenye familia ya mzee Mwai. Siku hii ya leo na furaha sana kwa sababu ni siku ambayo nilisubiri kwa muda mrefu sana. Ni siku ambayo mke wangu mtarajiwa anaitwa Angel Ramadhani Kakuze Heguye.
Napenda kumshukuru mama yangu kipenzi, amenilea, amenisomesha mpaka hapa nilipofikia. Yaani sina neno zuri la kumshukuru zaidi ya kusema asante sana mama yangu. Siku zote nakuombea Mungu akubariki sana na maisha marefu kwako mama yangu. Napenda kuwashukuru wadogo zangu Glory, Vivian na Clemencia, ndugu zangu wote ambao wamefanikisha shughuli yangu.
Sisi tunawatakia kila la heri. Moja kati ya vitu ambavyo ni furaha na ni faraja kwenye maisha ni kumpata mwenzi, hasa mwenzi mwema. Sisi tunawatakia kila la heri kwenye maisha yao. Pengine maiki hii ya Wajina TV itakuja izungumze nao wakiwa na familia ya watoto wawili, watatu, wanne, watano, wakiwa wanaendelea kuijaza dunia.
Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa matendo makuu aliyoyatenda kwangu.
Mwanangu, mwanangu leo umekuwa na kutakia baraka. Mungu awe na wewe katika maisha yako yote. Akupe watoto wa kiume na wa kike wakazaliwe kwako, hata mapacha ukawazae.
Amina. Wow. Wow.
Alright, mtazamaji wa Wajina TV, sasa tumeweza kuhitimisha ile send off ya Angel almaarufu kama Shakila leo ikiwa ni saa 6 na huyu ndiye mama mzazi. Pengine tungetamani kusikiliza anataka kuzungumza nini usiku wa leo. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Kwa watazamaji wa Wajina TV ambao hawakufahamu, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Selina Chakupewa Rukwangula au kwa jina maarufu Mama Shakila au Selina Yebo.
Nikupongeze kwanza kwa zawadi nono ambayo umempatia binti yako almost milioni 2. Ni pesa nyingi sana na wanakamati wameweza kujitokeza kusupport. Pengine unawaambia nini wanakamati?
Yaani kwa upande wa wanakamati napenda kuwashukuru sana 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 kwa kazi ambayo umeifanya, kazi kubwa sana. Kulikuwa na changamoto lakini Mungu ni mwema, amewasaidia hatimaye umefanikisha sherehe ya mwanangu. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, kuanzia mwenyekiti, katibu mpaka mhasibu, wote kwa ujumla nawashukuru sana.
Katika nasaha zako umesema mtoto huyu ni binti yako wa kwanza, pengine anaweza kama amefungua milango kwa binti zako wengine. Watazamaji wa Wajina TV wanatamani kujua wamebaki wangapi ili waje wajichukulie, mwisho wa siku ubaki peke yako.
Basi kweli kabisa Angel ni mwanangu wa kwanza, tena siku ya leo tarehe 28 Angel amezaliwa tarehe 28 miaka iliyopita. Kwa masaa ya saa 3 kamili alizaliwa Angel, na leo tarehe 28 imekuwa ni siku ya furaha kubwa sana. Nadhani mwaka huo tarehe hiyo ya 28 masaa kama haya nilikuwa nimelala mtoto mchanga, na furahi kubwa sana, na furahi sana. Kwa na usiku wa leo umenikumbusha sana alivyozaliwa katika masaa kama haya, ilikuwa ni shangwe kwangu. Kwa ninao watoto wengine wamebaki wa kike, wapo watatu, wote wanasoma masomo ya uganga, mmoja yuko Tabora, mwingine Kahama, wako mwaka wa pili, na mdogo wao wa mwisho yupo anamalizia kidato cha 4 hapo shuleni St. Francis. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, najua kwamba huyu amefungua milango tena, nimempata mkwe ambaye anaitwa Baraka. Najua itakuwa ni baraka kwenye familia yangu.
Vijana mmefunguliwa. Sasa mabinti wapo, akimaliza shule, akimaliza masomo yake unakuja umama hana choyo. Mama, ukiwa na mtoto wa kike unapata mtoto wa kiume. Baraka yuko sasa katika mikono yako pia na tayari ameongezeka pengine kwenye familia yako. Unawaambia nini wakiwa wote wawili?
Ayani wanangu wote nasema tu Mungu awabariki sana, awape watoto wa kutosha. Nimezaa watoto wanne sasa, wao wakazae 4 mara 3. Nadhani hapo unapata majibu sahihi kwamba 4 mara 3 ni ngapi?
4 mara 3 ni 12. Yaani hapo kwenye uwanja wa mpira mpaka tuna reserve na magolikipa. Mama, naomba nikutakie usiku mwema.
Asante sana.
Haya.
Ubarikiwe sana.
Amina, unaweza ukaendelea na majukumu yako.
Njema.
Yes.
Asante sana.
Haya. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Asante wadau wote ambao mmeendelea kuwa support maharusi, na hii ndio hitimisho ya siku hii ya send off. Tukutane tarehe 1 siku ya ndoa.
Tarehe 1 itakuwa siku ya ndoa. Tukutane katika ukumbi wa Rightness kule ambako kila jambo litakuwa likifanyika tena mubashara hapa hapa. Tunashukuru wadau wote ambao mnaendelea kusupport Sharap kutoka Marekani, Oman na China. Tuko pamoja.